Kwenye listi ya wasanii yako wakali kabisa wa uandishi, melody na kuimba, mi nataka uongeze listi ya kwake Aslam kutokea Tanga, anafanya muziki kutokea Bongo Tanzania. Amekuwa mwandishi wa kazi nyingi na nzuri sana kutoka kwa wasanii na zimekuwa zikifanya vizuri. Alikuja hapa producer Mocco Genius akaweka wazi ya kwamba wimbo wake wa Niheme ni wimbo ulioandikwa na Aslam, na kuna wasanii wengine wengi pia wakubwa ambao Aslam alishiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa pia kuhakikisha kazi zinaandikwa na zinatengenezwa vizuri. Aina ya muziki ambao Aslam anautengeneza ni aina fulani hivi wenyewe naita baibuda, muziki fulani hivi ambao unapatikana kwa watu ambao wanatokea pwani, pwani ndo wananielewa. Hata ukisikiliza aina biti ambazo huwa anatengenezewa pia unaona ni biti fulani hivi kali ambazo ukizisikiliza unajua kabisa kuna kitu ambacho anakwenda kuzisikiliza. Nimekwambia ongeza kwenye listi ya wasanii wako wakali ambao wanajua kuandika lakini pia kuimba umo umo pia, wakiwa anasikika vizuri basi utanielewa. Mwanzoni kabisa alianza kutrend baada ya kutengeneza zile video ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye mtandao wa TikTok miaka hiyo, wakati hata Yami hajaingia kwenye record label ya The African Princess, kama unakumbuka pia wakati Yami anaitengeneza ile ngoma ya unanichukia na kuchukia, I mean, Aslam ndo alikuwa anaipiga kile kigitaa na vitu kaa hizo. So kwenye uandishi ndiko ambako Aslam pia alianzia. Sasa hivi yupo kwenye muziki na anafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavizungumza ni vile ambavyo impact huwa inapatikana kutoka kwa msanii mdogo anapofanya kazi ama anapopewa nafasi ya kumwandikia msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye game. Hiyo pia imetokea kwa Aslam. Yeye anatuambia impact ambayo anaipata yeye kwa kumwandikia msanii mkubwa kwenye game while yeye bado chipkizi na hajaanza kufika zile level ambazo wasanii wakubwa wamefika.
Impact kubwa ambayo nimeipata kutokana na uandishi mpaka sasa hivi, naweza nikasema ni connection. Connection ndo kikubwa ambacho nimekipata. Unajua ni ngumu sana kuwafikia watu ambao tayari wameshatangulia kwenye game. Ni ngumu sana. Kama mimi nime experience hii kitu tangu naanza mazoezi huko, najifunza jinsi gani ni msanii mzuri au jinsi gani ningekuwa naimba. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ni kumfikia mtu ikiwa hauna chochote cha kufanya umfikie. Ni so mwimbaji, sawa ni mwimbaji lakini huwezi kumsaidia chochote, ni ngumu sana kidogo. Kwa hiyo uandishi umenisaidia kupata connection. Kuhusu mchongo wa maokoto, sidhani, ni kawaida sana, ni ile tu kwamba tulifanya kazi, naweza nikakuona moja mbili tatu hivyo labda hivyo, lakini sio kwamba eti ndo napofanikishia mambo yangu, hapana. Ila connection na ni nzuri sana pia, hiyo kitu imenisaidia sana kwa sababu nimefahamiana, wamenipa mashavu wengine, wamenipa kufahamiana na watu wengine zaidi, maproducer, kufikia watu wengine. Kwa hiyo ni connection ndio kitu kikubwa ambacho nimekipata katika mchongo wa uandishi.
Anachojivunia Aslam ni connection kubwa ambayo ameipata baada ya kuwa mwandishi mzuri na akiandikia wasanii wengine kazi za muziki wa Bongo Flava. Sio yeye tu, Marioo alianza huku kwenye uandishi, Jay Melody alianza huku kwenye uandishi, kina Logic pia na wasanii wengine wakubwa walianza kwenye uandishi, baadaye wameingia na kuanza kufanya kazi. Sasa hivi wanatajwa kuwa miongoni mwa wasanii wakali kwenye game ya Bongo Flava. I'm pretty sure hata Aslam pia atafika hizo level, sababu hii ni ngoma kali na ameshatengeneza ngoma nyingine kali kubwa na ambazo zinafanya vizuri. Ya kwanza kwenye Flavor ya Bongo FM inaitwa Turudiane kutoka kwa Aslam. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Know The Future na hii ni